Safi. Single Mothers safi. Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini mkurugenzi mkuu wa EFM pamoja na wabunge wenzangu, wanawake wenzangu mlioko ndani ya ukumbi huu, pamoja na vijana wetu ambao sisi ndo mama zao mlioko ndani ya ukumbi huu. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Niliyesimama mbele yenu kama nilivyotambulishwa, naitwa Martha Moses Mlata. Mimi ni mbunge kutoka mkoa wa Singida, viti maalum kwa maana ya kuwakilisha wanawake bungeni. Mimi nilifarijika sana baada ya kupata mwaliko huu kwamba nijumuike na Single Mothers ambao nataka niwahakikishie na mimi ni single mother mwenzenu. Nimekuwa single mother tangu mwaka 2002 hadi sasa. Sijawahi kuishi na mwanaume yoyote, wala sina mpango na wala siolewi. Kwa sababu kwa kipindi chote ambacho nilikuwa nasema nina mwenzangu, nimefananisha wakati ule na sasa hivi. Mara ya kwanza nilikuwa naona shida, hasa nikiumwa. Nikiumwa nilikuwa naona tabu kweli, kwa sababu kile ambacho ule muda ambao ungeweza kuutumia kutafuta riziki, ina maana umelala. Lakini baadaye niliweza kuzoea kwa sababu nilikopu na mazingira yale. Niliyazoea, nilijua namna ya kujituni na kujiandaa. Kwa hiyo nikiongea hivi nadhani kina mama wenzangu mnaelewa namna ya kujiandaa unapoumwa, watoto wasilale njaa. Kwa hiyo niliona hakuna sababu, kwa sababu kwanza ni kero. Kina mama oye, unapojipangia shughuli zako unazifanya kweli kweli. Hata usiku unaweza ukakanda mandazi na ukachoma mandazi mpaka asubuhi, si ndio? Lakini mwenzio akishakuwepo pembeni atakwambia hiyo kazi gani na usiku saa hizi, si ndio eh? Kwa hiyo hayo yote ni mazingira ya kuyakopu kama mama pekee wa kutunza familia. Baada ya kuolewa mwaka 1994 nilipata watoto watatu, na watoto wangu sasa hivi ni wakubwa. Lakini nataka niwatie moyo kwamba hata watoto tu peke yake ni mzigo mzito kuwaambia kwamba baba yuko wapi. Hiyo ni kazi moja kubwa sana. Mimi nime experience, mtoto wangu alikuwa na miaka 3 hivi na nusu au 4. Sasa hivi ndo ameenda mwaka wa kwanza chuo kikuu. Aliniuliza, sasa mama, baba yetu sasa hivi sisi atakuwa nani? Akiwa mdogo. Inauma sana mtoto kukuuliza swali hilo. Naamini kina mama wengi mna maswali mengi sana kutoka kwa watoto wenu, hasa wanapoangalia kwamba baba wa mwingine ni yule. Anapojaribu na yeye kujilinganisha kwamba yule awe baba, inakuwa ni shida. Lakini nilimwambia mimi ndio baba yako na mimi ndio mama yako, ili aweke tumaini lote na kukutazama wewe, asiishi maisha ya kusononeka kwamba kuna kitu anakikosa labda kwa sababu baba yupo. Ukimpa tumaini hilo, mtoto atakuamini na atapokea chochote anachokipata kutoka mikononi mwako. Kwa hiyo tuendelee kuwa wajasiri kuwaeleza watoto wetu kwamba wewe ndio baba, wewe ndio mama. Lakini ninawaomba Mimi nilichokifanya, pamoja na kwamba niliwaambia mimi ndio baba ndio mama, lakini nilianzisha ibada pale nyumbani. Katika ibada ile wote tuna imani tofauti. Anzisha ibada wakati wa kutaka kulala, zungumza na watoto maneno mawili, waambie Mtume Muhammad anasema nini katika maisha ya mwanadamu, Yesu Kristo anasema nini katika maisha ya mwanadamu. Katika ibada ile hakikisha unachomeka maneno ya upendo ili watoto waweze kujifunza maisha ya upendo na maisha ya kusamehe kama mama. Kwa sababu mtoto anapoishi maisha ya upendo, ina maana pale utakapokuja kumwambia huyu ndio baba yako, msamaha utakuwa umeujenga tangu mtoto akiwa mdogo. Kina mama safi. Na mimi ninachotaka kuambia mama, wewe ndio mama. Amezungumza Mheshimiwa Rita hapa, amesema hata wale walioko kwenye ndoa wamekuwa na jukumu sawa na single mothers. Uongo kweli? Maana hata huyo mmeo we ni mwanao, wewe anakutegemea wewe. Kwa hiyo sisi wanawake tumepewa karama ya peke yake. Usije ukakaa ukasononeka. Cha msingi ni kujifunga. Nilikuwa nawaambia kufunga mkaja kwa ajili ya kutunza zawadi ambayo Mwenyezi Mungu amekuletea hapa duniani. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi pia ni mtoto wa single mother. Mamangu mimi sitaki kusema kwamba alipika mpaka gongo, lakini nasema alipika mpaka vitumbua, alilima vibarua, lakini leo hii nimesimama hapa kwa sababu alijifunga sawa sawa, hakukata tamaa. Ninaomba niwatie moyo ndugu zangu katika maisha haya ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia. Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna tulivyo, ni kuamka kuomba uzima na kujifunga mkaja, kuchapa kazi. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi leo atatuambia ni namna gani hata serikali yetu, serikali ya Dr. John Pombe Magufuli, amedhamiria kwa dhati namna ya kuweza kumwezesha mwanamke ili aweze kuimarika na kukua kiuchumi. Na mimi ninaamini kabisa leo, kwa sababu tunaye mama ambaye yeye anaweza akaenda akafikisha mbele zaidi, ili kuangalia single mothers ambao wapo waweze kuangaliwa kwa jicho la kipekee, wawezeshwe kiuchumi ili waweze kuwalea watoto wao. Kina mama, mimi sitakuwa na mengi kwa sababu mgeni rasmi yuko tayari kuja kuongea. Ninawatakia baraka za Mwenyezi Mungu. Mungu awatie nguvu katika maisha hayo. Mungu awatie moyo ili muweze kuwa imara katika maisha hayo, ili tuweze kuwalea watoto ambao kesho ndio watakuwa viongozi wa taifa hili. Asante sana na washukuru sana na mbarikiwe.